Yanayoashiria uhai katika madhabahu. Kuna mambo matatu ambayo yanaashiria uhai kwenye madhabahu. Madhabahu yoyote ambayo iko hai lazima iwe na hivi vitu vitatu. Madhabahu yoyote ambayo iko hai lazima iwe na hivi vitu vitatu. Jambo la kwanza ni lazima iwe na ufunuo wa neno la Mungu wa kutosha. Lazima iwe na ufunuo wa neno la Mungu wa kutosha. Lazima kuwe na neno la wakati kwa kila wakati kutoka kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo kama tutataka kujua madhabahu hii iko hai, tutaona Roho wa Kristo anazungumza, Roho wa Bwana asema, Roho wa Bwana anatuelekeza. Ufunuo mpya ndio ambao unaonesha kwamba Mungu wa madhabahu hiyo yupo hai, kwa sababu Mungu yoyote lazima awe anazungumza. Mungu yoyote lazima awe anazungumza. Kwa hiyo lazima kuwe na rema, kuwe na fresh word kila siku. Lazima kuwe na rema kila siku. Lazima kuwe na neno ambalo linawapa direction watu. Lazima kuwe na neno ambalo linatumwa kwa ajili ya kuwaponya watu na kuwaondoa kwenye maangamizi. Madhabahu yoyote iliyo hai lazima iwe na rema, lazima iwe na ufunuo mpya wa neno kila siku. Madhabahu ikiacha kutoa neno, maana yake madhabahu imekufa. Madhabahu imekufa. Jambo la pili, lazima iwe na hali ya uchaji. Lazima kuwe na uchaji, kuwe na hofu. The prevailing dimension of fear of the Lord. Lazima kuwe na hofu ya Mungu kwenye hiyo madhabahu. Madhabahu yoyote isiyoogopwa ni madhabahu iliyokufa. Madhabahu isiyoogopwa ni madhabahu iliyokufa. Hofu ya Mungu katika eneo au katika madhabahu inaonesha uzito wa mkono wa Mungu ulio kwenye madhabahu. Hofu ya Mungu iliyo katika eneo inaonesha uzito wa mkono wa Mungu ulioko kwenye madhabahu. Kwa hiyo kama watu watakuwa wanaenda kwenye madhabahu with reverence, with fear, maana yake hiyo madhabahu iko hai. Madhabahu yoyote ambayo ni dead altar ni madhabahu ambayo watu hawaiogopi, watu wameizoelea, watu wanaiona ni ya kawaida. Lakini madhabahu ambayo itakuwa ina Mungu ndani yake, watu watakwenda kwa hali ya uchaji, watakwenda with fear. Zaburi ya 89 mstari wa 5 mpaka wa 7. Zaburi ya 89 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema, E Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika? Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Mahali ambapo watakatifu wameweka madhabahu, Mungu anaogopwa sana. Kwa hiyo ukiona mahali popote ambapo Mungu haogopwi, maana yake hao waliokusanyika sio watakatifu. Maana yake hiyo madhabahu sio takatifu. Madhabahu yoyote ambayo ni takatifu, Mungu wake anaogopwa. Mungu wake anaogopwa. Kwa Hiyo maandiko hapa anazungumza, anasema Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa. It means unapoenda mbele za Mungu unaenda kwa kutrembo, unaenda kwa kutetemeka. Maandiko anasema huogopwa sana, anasema ni wa kuhofiwa kuliko wote. Kwa hiyo ni wa kuhofiwa kuliko kiongozi wa ibada. Mahali ambapo Mungu yupo, utaona Mungu anaogopwa kuliko mchungaji wa hilo kanisa. Na hiyo ni ishara ya kwamba Mungu yuko hapo. Kwa hiyo kama mahali hayuko Mungu, hapo watu wataenda kwa ukawaida, watakwenda kwa mazoea, watakwenda kwa kuchekelea. Wakiwa wametenda dhambi watasimama kwenye madhabahu, wakiwa wamekosea watasimama madhabahuni. Maana yake nini? Mungu haogopwi hapo. Na mtu yoyote ambaye atasimama kwenye madhabahu ambayo Mungu yupo akiwa katika hali ambayo si njema, Mungu wa madhabahu hiyo lazima atamshughulikia. Anaweza katoka akiwa hai madhabahuni, lakini vitu vyake vingi sana vitakuwa vinaharibika. Vitu vyake vingi vitakuwa vinaharibika. Kwa sababu gani vitakuwa vinaharibika? Kwa sababu Mungu wa madhabahu yupo kinyume na huyo mtu. Jambo la tatu ni moto usiozimika. Moto usiozimika. Moto ni ishara ya uhai katika madhabahu. Kama madhabahu itakosa moto, tafsiri rahisi maana yake hiyo madhabahu haiwezi kuwa na ushindani katika ulimwengu wa roho. Maana yake hiyo madhabahu haiwezi kaleta majibu kwa watu. Maana yake hiyo madhabahu haiwezi katetea watu. Kwa sababu moto ndio strength ya madhabahu. Kwa hiyo kama moto utazimika kwenye madhabahu, maana yake hiyo madhabahu ni madhabahu ambayo ni dhaifu, ni nyonge. Kwa hiyo tukitaka tugundue kwamba hii madhabahu iko hai, tutapima kiwango cha moto kilichopo kwenye madhabahu. Waamuzi, Walawi 6 mstari wa 15 anasema moto wa madhabahuni utafanya nini? Usizimike. Usizimike. Kwa nini usizimike? Kwa sababu moto ndio ishara ya uhai kwenye madhabahu. Moto ndio ishara ya uhai kwenye madhabahu. Tunataka tuone nguvu za Mungu. Tunataka tuone matendo makubwa ya Mungu. Lazima kuwe na uhai kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutaweza kuvitunza hivi vitu vitatu, madhabahu yetu itakuwa inaonyesha kwamba Mungu yuko hapa. Amen. Yeyote atakayekuja akiwa anakuja akaona kuna neno la Mungu kwenye madhabahu, anapokuja akakuta kuna uchaji, watu wana hofu ya Mungu. Sio hofu ya Mungu kwa sababu wamekutana na apostle, sio kwa sababu wamekutana na mchungaji, ila kwa sababu wamekutana na Mungu. Wakiwa na hofu ya Mungu, wawapo sirini au wawapo wazini. Wawapo na hofu ya Mungu wakiwa wanaonekana na watu au hawaonekani na watu. Maana yake hawa watu wanaijua madhabahu wanayoitumikia. Lakini jambo la tatu, lazima kuwe na moto usiozimika. Kuwe na moto usiozimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutautunza moto wa madhabahu siku zote mpaka nchi ya Tanzania na ulimwengu ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi unaweza ukasimama, chukua sadaka yako this time. Tutaenda kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu. Mambo yanayoashiria uhai katika madhabahu. Kuna mambo matatu